Basi ndugu zangu watoto wapendwa, watu walipoona yale ambayo Kristu alikuwa akitenda, wanamsifu mama yake. Kama mnavyojua, Kristo alikuwa akizunguka huku na kule akifanya mambo mema. Alikuwa akihubiri kuhusu ufalme wa Mungu. Alikuwa akiponya wagonjwa, akifufua wafu na kulisha watu wenye njaa. Na watu walikuwa wanakimbilia kwake wenye shida mbalimbali. Hata na wengine wanaona kwamba hata nikigusa tu pindo la vazi lake nitaondokana na mahangaiko. Kumbe Kristo alikuwa faraja kwa watu. Alikuwa faraja kubwa kabisa kwa watu. Maana yale matendo ambayo alikuwa akiyafanya yalikuwa ni matendo kwa kweli makuu yenye kuleta furaha kwa watu, amani na furaha na faraja. Na hivyo basi watu wanamsifu mama yake, heri tumbo lililokuzaa na maziwa ulionyonya. Hii ni kawaida kwamba mtoto anapokuwa mwema sifa inarudi kwa wazazi, na hasa kwa yule mama ambaye tangu utotoni yupo karibu zaidi na huyo mtoto. Mama ndiye kwa kweli mhusika mkuu wa malezi ya mtoto. Kila wakati mama yuko na mtoto anamhangaikia. Kwa hiyo huyu mama anayemsifu, anayemwambia Kristo heri tumbo lililokuzaa na maziwa ulionyonya, basi ametambua kwamba kwa kweli mama yake Kristo alifanya jambo jema, alitoa malezi mazuri kwa Kristo, na ndio maana Kristo maisha yake yakawa mazuri, akawa anatenda makuu mbele za watu. Ni hivyo hivyo inatokea katika maisha pia. Mtoto kama anakuwa mtundu, mtoto kama anakuwa wa matatizo, hivyo hivyo wazazi wake wanajisikia vibaya, wanajisikia vibaya kabisa. Na wala wazazi wajisikii vizuri wanapoona mtoto wao anafanya nini, mtoto wao anaishi maisha ya ajabu ajabu. Mtoto amekuwa si kibaka, mtoto alikuwa amekuwa panyarodi, mtoto sio amekuwa mwizi, mtoto sio amekuwa namna gani. Kwa kweli wazazi wajisikii furaha kabisa, wanakosa amani. Wazazi hawapati sifa mbele za watu. Na mzazi anajisikia furaha kabisa anaposikia mtoto wake labda ni mtu mkubwa katika jamii, mtu ambaye anafanya mengi katika jamii. Wazazi wanajisikia furaha kabisa. Sasa ninyi wa misionari, watoto wa misionari, tuishi maisha mazuri ambayo watu wakituona watasifu wazazi wenu, watasifu mama zenu, waseme heri tumbo au matumbo yaliyozaa watoto na maziwa walionyonya watoto. Hiyo ndio kitu cha kimsingi kabisa, watoto wapendwa, kwamba wazazi wajisikie kwamba wanaheshima katika jamii kwa sababu ya maisha yenu, sababu ya maisha yenu. Na pia Kwenye hiyo Injili tumesikia baada ya huyu mama kumsifu mama yake Kristo, lakini Kristo anasema heri walisikia neno la Mungu, afadhali, anasema afadhali heri walisikia neno la Mungu na kulishika. Kwa hiyo wanaolisikia neno la Mungu na kulishika, hao wanakuwa wapendwa wa Kristo. Wanakuwa ni wapendwa wa Kristo. Ninyi kama watoto mpende kulisikia neno la Kristo na kuliishi. Kuliishi. Na kuliishi neno la Kristo ni kushika amri zake, kuwa mtoto ambaye mwenye utii kwa wazazi, kwa wakubwa, kuwa mtoto ambaye ni anayeishi vizuri na watoto wenzake, akiwapenda watoto wenzake, wala hachukui vitu vyao bila hata kuomba, si mdokozi. Ni mtoto ambaye hata shuleni kwa kweli ni msikivu, ni mtoto ambaye anajibidisha, ni mtoto ambaye kwa kweli mwenye ibada, anayependa kusali, ni mtoto ambaye kwa kweli anaishi vizuri. Kwa hiyo Kristo anasema afadhali wanaolisikia neno la Mungu na kulishika. Huo ndio wito ambao Kristo atupatia, tusikie yale maagizo yake, maneno yake, mafundisho yake, na tuishi kuendana na hayo mafundisho yake. Hapo tutakuwa kwa kweli wapendwa wake. Ninyi kama wamisionari ambao mmekuja huku Mafia, basi mmekuja kuonyesha kwamba kweli ninyi ni wapendwa wa Kristo, ni wale ambao wanafuata maagizo ya Kristo. Na kweli ndivyo ilivyo. Ingekuwa kwamba hamfuati maagizo ya Kristo, mafundisho ya Kristo, msingekuja hata huku, kwa sababu mtu angesema kwamba nikafanye nini Mafia kule? Lakini kwa sababu mnampenda Kristo, nasema ngoja twende Mafia kama wamisionari. Basi mnatenda kile ambacho Kristo anataka, na tudumu nacho maisha yetu. Kadiri mtaendelea kukua, hamtakuwa tena katika kundi la utoto mtakatifu, hamtakuwa tena katika kundi hilo. Mtaingia katika kundi la vijana viwawa. Kwa hiyo pia katika ujana huo, na katika ujana kuna changamoto nyingi sana. Ujana una changamoto nyingi sana, maana ndio mtu anakuwa na changamoto ni nyingi katika maisha, katika umri huo. Sasa je, utakapofikia umri huo bado watu wataendelea kusifu wazazi wako? Jiulize, nitakapokuwa kijana bado watu watasifu wazazi wangu kwa malezi walionipatia, au wataanza kulaani, sema ona watoto wamekuwa ajabu ajabu, ona vijana wamekuwa ajabu ajabu. Basi watoto wapendwa, nisiwachoshe sana kwa maneno mengi, kwa sababu wengine hamjalala, mmefika tu alfajiri hii. Kwa hiyo cha maana tu, watoto wapendwa, tuendelee kuwa wasikivu kwa neno la Kristo na kuliishi. Tuendelee kuwa watoto wapendwa wa Kristo, na watu wakituona basi wamsifu Mungu na wasifu wale ambao wametulea, wale ambao wametuzaa. Na tuendelee kumwomba Mungu, watoto wapendwa, katika ibada ya misa afanikishe hija yetu huku Mafia, yale ambayo tumeyaazimia kuyafanya huku Mafia, Mwenyezi Mungu ayafanikishe. Tufanye utume wetu, misionari wetu salama, na pia aturudishe Dar es Salaam salama. Tumsifu Yesu Kristo. Watoto mpo?
Watoto mpo? Watoto mpo?